Ikiwa ni asubuhi njema, tumshukuru Bwana. Naam. Na katika pita pita za kwangu asubuhi ya leo nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu nianzie hapa jijini Nairobi, katika eneo la Kariobangi. Kariobangi hapa jijini Nairobi, yasemekana kwamba kuna jamaa mmoja ambaye basi amelazwa hospitalini. Kisa na maana, sasa hivi tunapoongea ako hali mahututi, ako hali mbaya. Kisa na maana, jamaa huyo yasemekana kwamba alikesha nje. Unajua vile baridi ipo. Jamaa alikesha nje akiwa uchi wa mnyama. Kisa na maana, eti alikuwa ameenda kwa mganga na mganga akamwambia, ukitaka upate jibu la hii swali ambalo umeuliza na kadhalika, nataka uende usilale kwako kwa nyumba. Enda tu hapo nje kwa nyumba yako, nje ulale nje ukiwa uchi wa mnyama. Hii baridi. Alafu mganga anakwambia, na unamfuata tu. Watu wanafuata. Yaani wanafuata tu mganga hivyo hivyo. Sasa hizo ukisoma maandiko hawezi fuata maandiko, ndio anafuata mganga. Really? Haya, sasa hizi tunapoongea amelazwa hospitalini na jibu hakulipata baada ya kesha nje kwa baridi akiwa uchi wa mnyama. Riswa ishindwe mfululizo. Anyway, yalifanyika Kariobangi. Nikatoka kule nikavuka mpaka Harambee kule Mumias. Harambee kule Mumias kuna mhubiri mmoja wa mtaa hapa alishangaza wakazi alipomfokea landlord wake akimtaka akome kumdai kodi ya nyumba. Haya. Hii ni baada ya mzee huyo kufika nyumbani kwa mchungaji huyo akimtaka alipe kodi, la sivyo ahame. Hata hivyo, mhubiri huyo alikosa hekima na kuwashtua wengi alipomfokea landlord wake akidai hana pesa. Wewe unaishi kwa nyumba ya wenyewe, kama huna pesa si muongeleshe vizuri, mwambie landlord, hata kama umemsoma kumliko, hata kama umeokoka kumliko, hata kama una nini kumliko, lakini wakati huu una deni lake, muongeleshe vizuri, mwambie landlord, sina pesa kwa sasa, lakini nipe wiki mbili, nipe mwezi mmoja, nipe siku tatu, whatever ile mtaagree, nitakulipa. Sasa unaweza kumgombanisha una deni lake. Sasa anyway, anasema ni mtu kujielewa, mtu kujichocha. Huyu mchungaji alijichocha, ako na deni lakini anafoka. Aya, ama ni kupandisha imani, sijui wasemaje. Ilikuwa ni kule Harambee eneo la Mumias. Nikatoka kule nikavuka mpaka eneo la Mukusu Masinga. Na Mukusu Masinga yasemekana kwamba kuna mzee mmoja, kuna kisa kibuda mmoja kutoka hapa alifumaniwa peupe na mkewe. Tabia zingine kwa wanaume tafadhali. Mke ametoka kidogo, alafu mume amebaki pale, alikuwa ameenda kutafuta mboga na kuna mjakazi pale, mjakazi ameenda kuoga. Sasa jamaa ameamua ameenda pale anachungulia mjakazi akioga. Really? Wanaume. Alafu ndio utaridhika, ndio utosheke. Sasa mke wake akampata. Unajua aliangalia hivi kidogo akaona, wacha kidogo dakika nyingine moja. Na mjakazi yeye hajui. Ni tabia gani hii? Really? Okay. Ishindwe hiyo. Nimalizie basi katika eneo la Juja hapa Thika. Thika tu hapa Juja, ambapo basi kioja kilizuka mtaani hapa Makalameni walipomsuta mwenzao kwa kuwapuuza na kujipendekeza kwa akina dada. Yaani wanasema huyu ni mwanaume lakini kila wakati hataki kaa na wanaume wenzake, kazi yake tu ni kaa na kina dada. Wakaanza kusema huyu jamaa ako na umama. Niruhusu tu niseme hivyo, maana hivyo ndio walikuwa wanasema. Hakuna, kwa nini ati hakai na wanaume, anakaa na kina mama? Kwa ni kana kina mama ni vibaya? Si akana ako na dada zake, ako na mama aliyemzaa. Kwa hivyo kupenda kina dada ni vibaya. Lakini mbona basi anapuuza wanaume wenzake? Wanasema huyu jamaa hapa kwa mdomo anapenda umbea mbaya. Semi kitu. Nimeachia hapo. Ni mambo yalisemwa hapo hapa Thika. Aya. Ni katika pita pita za kwangu, niruhusu niachie pale. Make sure you subscribe pale napozidi kwa pamoja. Anyway, ni pita pita za kwangu ndani ya Biblia Husema Broadcasting, hapa ndio fahari ya jamii. Haya, nijuze lipi limekubamba zaidi pale pia. Nauliza tu pale, je, lipi limekubamba? Ni ya Mumias, Thika ama kule na hapa Nairobi, nini anaitwaje, Kariobangi na kadhalika. Wasemaje? Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, kisha click subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell iko hapa kando, na baada pale copy the link and share, weka comment yako hapa, nijuze lipi limekubamba zaidi, nijuze pia unatizama ukiwa wapi, semezana nami pale. Kwa hivyo make sure you subscribe, click notification bell, weka comment yako pale, click copy the link and share, alafu click kwa alama ya dole hivi inamaanisha like. Kwa hivyo click pale, itakuwa vyema zaidi. Victor Mandala kwenye Viji Mambo, tumalizie kwingine kwanza.
Haya basi, ninapofika fika pale ukingoni, mpendwa msikilizaji, muda unami kuendelea zaidi, sijui asemaje. Tunapomalizia malizia pale, napoangalia kwenye jumbe hapa naona huyu asema vipi. Kuna mmoja hapa jumbe wako nakwama, naam, anasema Mungu akubariki kwa kazi njema Victor Mama David Kangemi, tunazidi kubarikiwa, asante, karibu sana. Mwingine anasema Mado, kumbuka wazazi wako na watoto wengi. Viji mwingine aliambiwa hivyo alipiga mwenzake na jiwe hadi jicho likapasuka. Sio poa vita za watoto. Wazazi mliangalia wapi? Mwingine hapa anasema vipi, anasema pita pita makubwa hayo kwa kweli, landlord hawana huruma, hawaelewi kama mtu hana pesa hapo kwa umama. Huyo yani asemi kitu sawa, mecha pale. Naam, wa mwisho hapa labda mmoja hivi kwa simu nani basi 0722 174 200. Bila shaka tunapoelekea elekea ukingoni pale, ila tunashukuru kuzidi kwa pamoja nawe. Mungu akutende wema. Napoangalia pia kwenye mtandao wa Twitter, wana team Twitter, asante sana kuzidi kwa pamoja nami, the likes of kina Baby Beatrice na wote pale kwenye Twitter, nashukuru. Wacha tuone hapa tunapomalizia mambo vipi asubuhi ya leo. Naam, tunapozidi pale pamoja kumalizia, mpendwa msikilizaji, naangalia pale kwenye mtandao naona hapa kuna Salome Geoffrey akisema pale ako present. Esther Gakuru Kangocho Queen. Esther umepotea kidogo, karibu tena. Upande wa shule kuongezea karo hapo, serikali iingilie kati, iko na nguvu pia, walimu kufungiwa nje ya gate. Naona hakuna makosa, nasema ya hakuna. Si mmoja mwisho hapa. Bilio Semelo?
Victor, Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Wa Kibra, Victor, mimi nasema huyu mwalimu alifanya mzuri sana, na walimu wengine wafuate hivyo.
Naam. Ehe. Yes.
Hao walimu wanapenda kuchelewa, najua hata nikichelewa after all ni siku ya kwanza nitaingia tu.
Mhm.
Waongojee kwa geti, mwenye anachelewa arudi.
Ehe.
Aeleze alikuwa wapi.
Yes.
Mimi napongeza.
Okay, asante.
Barikiwa.
Baraka pia nashukuru. Mungu azidi kutenda wema. Basi muda ndio huo. Nashukuru Kishkash pale na wote ambao ni wenye wana team Facebook. Mungu azidi kutenda wema kwa wote ambao wamezidi kuchangia pale, wale ambao walipiga simu haijaweza kuingia, usitie shaka. Mungu ni mwema. Anyway, kando na hayo yote, nashukuru sana kuwa pamoja nawe, na katika yote, kwa wale ambao ni walimu, tutilie maanani kazi yetu, tufanye kazi kwa bidii, lakini pia kwa mwalimu mkuu ama kwa yeyote yule, kukosoa watu, sijui maybe alikuwa ameongelesha mara kadhaa hawakushika, lakini basi raundi akaamua afanye kwa vitendo maybe. Lakini kama ni kweli kwamba walikuja tu na ni siku ya kwanza labda na hawajaiongea juu ya hiyo na akawafungia nje, maana kwa watoto pia ni picha gani? Si picha nzuri kwa watoto, maana ni kama tu baba na mama. Ukifika mahali wewe kama baba na mama mmetofautiana, mnagombana, mnakosoana, mnaambiana maneno mbele ya watoto, je, hao watoto watawaonaje? Kwa hivyo basi si vema, si vema kivyo vyote vile, haijengi. Kwa hivyo basi kama basi ni mara ya kwanza, lakini kama ilikuwa ni mazoea, wakati mwingine inabidi drastic measures zichukuliwe, ila tu kuna njia nyingi za kukosoa mtu na kuchukua hatua zifazo. Na kwako wewe ambaye ni mfanyikazi, please take your work serious, la sivyo usije ukalaumu mtu. Anyway, mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Madoma Ndala, tuwadiana hapo kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu saa 4 baada ya Shajara utakuwa naye Benson Mwanza kwenye kipindi cha kile kipindi cha Mixed Flavors. Alafu baada ya pale, mpendwa msikilizaji, utakuwa na mwenzangu Casvin Oresi ambaye basi atakuwa pamoja nawe itimiapo jioni tu, itakuwa mida ya saa 10 pale katika kile kipindi cha mavuno. Mimi hapa ni VMM, tuadiana hapo kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Nashukuru Reverend Kimuyu kwa kuwa pamoja nawe tangia pale mbeleni, alafu sasa tumezidi pale kwa pamoja. Mungu akutende wema. VMM bila shaka ni Mungu tu atuwezeshe kwa yote. Shalom, God bless you. Bye bye.
Hosana Macheo na Victor Mandala VMM. Hosana Macheo.
Bila shaka nashukuru sana kuzidi kwa pamoja nawe. Mungu akutende wema. Make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, alafu baada ya pale click notification bell, alafu baada ya click notification bell ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then Hapa chini kuna sehemu ya kuandika comment yako, weka comment yako pale. Mungu akutende wema kutoka kwangu hapa VMM. Copy the link and share, na bila shaka nipe thumbs up, like, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo make sure umesubscribe, click notification bell, weka comment yako hapa, copy the link and share, alafu nipe thumbs up. God bless you, na katika yote tuheshimu mmoja na mwingine. Bye bye. I love you all. Shalom.